Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time kwenye Sports Info. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupatia vizuri sana habari zao. Jana kama kuna taarifa ulikuwa unaiona kwamba Simba ipo katika nafasi ya 7 kufuzu kombe la dunia la vilabu barani Afrika. Ndio kitu ambacho kime break the internet, kitu ambacho kinaongelewa sana kwenye soka. Na hivi punde nimeona shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pia lilimpongeza Simba na liliposti hiyo habari. Na kama ilikupita basi fahamu orodha ya vilabu hivyo na kutajia jumla ya vilabu 12 ambavyo vipo katika nafasi ya kufuzu kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu kutoka hapa barani Afrika. Al Ahly kutoka pale Egypt akiwa wa kwanza akiwa na pointi 110. Wa pili ni Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca kutoka pale Morocco maarufu kama Ngome Nyekundu, The Red Castle, wao wana pointi 102. Watatu ni Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika Kusini, wao wana pointi 81. Wa nne ni Esperance Tunis kutoka pale Tunisia, wao wana pointi 75. Watano ni CR Belouizdad kutoka pale Algeria au Shabab Riadhi de Belouizdad, wao wakiwa na pointi 59. Wa sita ni Atletico hao kutokea pale Angola, wanaitwa Atletico de Luanda, wao wana pointi 49. Wa saba ni Simba Sports Club kutoka Tanzania, Afrika Mashariki, wao wana pointi 45. Wa nane ni Raja Athletic Club au Raja Casablanca kutoka Morocco, wao wana pointi 45 pia. Wa tisa ni Al Hilal Omdurman, wao wana pointi 33, wanatokea Sudani. Wa 10 ni Horoya Athletic, wao wana pointi 29 kutokea pale Guinea. Wa 11 ni Kaizer Chiefs, wao kutokea South Africa wana pointi 28. Wa 12 ni Zamalek, wao wakiwa na pointi 28 kutokea pale Egypt. Sasa baadhi ya watu wamekuwa na doubt mbalimbali, wengine wakifikiri labda hivi ndio vilabu bora barani Afrika, lakini hii ni orodha ya vilabu ambavyo vimejinyakulia pointi nyingi na vina uwezo wa kufuzu kombe la dunia la vilabu barani Afrika. Hiyo ni kwa mujibu sasa wa mchambuzi wa soka kutoka pale Wasafi FM Hans Rafael. Yeye amekuja kuwaweka watu sawa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiposti video ambayo anaelezea vizuri kwamba watu kwenye hii chati ya vilabu 10 ambavyo au mimi ambavyo nimevitaja 12 wanadhani labda ndio vilabu bora barani Afrika, lakini kwamba hizi ni pointi ambazo vilabu baadhi vimejinyakulia kwa misimu kadhaa ambavyo pia vina uwezo wa kuqualify kwenda kucheza World Cup ya vilabu, na Simba ikiwa nafasi ya 7. Mbali na hapo, Hans Rafael ameenda viral sana kusema hata Dar es Salaam Young Africans nao wana nafasi ya kuqualify kutokana na ukusanyaji wa pointi, lakini kama Simba akichukua Champions League, mbali na kuweza kukusanya hizi pointi, basi naye anakuja kukaa nafasi ya 4 ambapo yupo Esperance de Tunis, anaenda kufuzu au kushiriki moja kwa moja, kwa sababu timu 4 kutoka barani Afrika ndizo ambazo zitashiriki. Sasa ameenda mbali zaidi ya kuwataja Yanga kidogo, maoni nimeona amechemka. Mimi nisimalize uhondo, hebu msikilize mwenyewe Hans Rafael akisema hata Yanga nao wana nafasi ya kwenda kushiriki. Watu wakawa wanajumlisha Hans Rafael na mapenzi yake kidogo na baadhi ya wachezaji pale Dar es Salaam Young Africans kama kina Stephen Aziz Ki, wakisema huyu naye bwana, mbona kama yeye kila kitu anaitetea Yanga. Hebu msikilize Hans Rafael, then maoni yako niachie hapo chini.
Nimeona chati inayotembea sasa hivi, watu wakijaribu kutafsiri kwamba ni orodha ya vilabu bora barani Afrika. Sio kweli. Nadhani hili sakata nilizungumzia na niliposti hii issue ya FIFA Club World Cup nadhani wiki moja iliyopita, na nikawa nimeelezea. Kimsingi hii chati ni kutokana na points zilizokusanywa na vilabu husika kwa kipindi kilichopita. Wakati FIFA wanatengeneza haya mashindano, sisi Afrika walitupa nafasi nne, vilabu vinne vya kuweza kutuwakilisha, na nafasi mbili zimekuwa confirmed, Huyu ni Al Ahly na Wydad. Hao wamefuzu automatic kwa sababu wao ni mabingwa wa CAF Champions League kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo hapa atakuja kuungana mwingine ambaye possibly anaongoza kwenye points, yani amekusanya points nyingi, naye si mwingine ni Mamelodi Sundowns ambaye ana points 81. Nafasi ya nne possibly itakwenda kwa bingwa wa CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo hii chati inayotembea sio orodha ya vilabu bora barani Afrika. Hii ni orodha ya vilabu ambavyo vina nafasi kubwa ya kuweza kuqualify kwenye hayo mashindano na vimescore points nyingi kwa kipindi cha misimu iliyopita kama nilivyoelezea. Kwetu sisi Tanzania, Simba bado ana nafasi ya kuqualify kwenda kushiriki hayo mashindano kama atachukua CAF Champions League. Yanga naye ana nafasi ya kuqualify kwenye hiyo michuano kama atabeba ubingwa wa CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo iko hivyo. Hii sio chati ya vilabu bora barani Afrika. Hii ni orodha ya vilabu vyenye points nyingi. Kwenye mchujo pia kuna vilabu kama ASEC Mimosas, kuna vilabu kama Dar es Salaam Young Africans, kuna vilabu kama Jwaneng Galaxy. Hawa waliingia kwenye mchujo kwa sababu ni mabingwa wa ligi za nyumbani msimu uliopita. Kwa hiyo niweke clear, watu wasije wakaelewa vibaya. Iko hivyo, bado mchujo unaendelea na vilabu vyetu vyote viwili hapa Tanzania bado vina nafasi ya kwenda kushiriki hiyo michuano.
Nadhani umeona mchanganuo ambao Hans Rafael ameweza kuchanganua vizuri hapo kama nilivyoeleza mwanzo. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekizungumzia mchambuzi huyu wa soka maarufu mashuhuri sana kutoka pale Wasafi FM 88.9? Vipi? Umeonaje? Hebu niachie maoni yako, lakini tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii pia uweze kujipatia habari mbalimbali kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao sasa hivi wanakukaribisha kwenye miradi yao mbalimbali kabla ya kufunga mwaka, na watakupeleka site wao wenyewe ukajionee miradi mbalimbali ambayo iko Kigamboni, Mkuranga na pale Kijichi. Kigamboni leo hii mradi mkubwa ambao wateja wengi wanamiminika ni pale Kigamboni Geza Ulole, karibu kabisa na halmashauri ya manispaa Kigamboni. Na pale Geza Ulole leo hii wanauza siku ya mita moja kwa shilingi 35,000, ambapo tayari barabara kwenye miradi hii zimechongwa, ni karibu na barabara kubwa ya lami. Mbali na hapo, huduma zote za kijamii zikiwa zinapatikana. 35,000 za Kitanzania kwa ajili ya kujipatia kiwanja siku ya mita moja pale Geza Ulole. Mbali na hapo pia wana viwanja pale, miradi mkubwa kabisa pale Kigamboni Cheka. Leo hii wanauza siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, huduma zote za kijamii zikiwa zinapatikana. Eneo la kibiashara na makazi pia pale Kigamboni Mwasonga, siku ya mita moja wanauza kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja pale Vikindu Mkuranga au Mkuranga, basi kuna project kubwa sana pale ambapo huduma zote za kijamii zinapatikana siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Hivi sasa wanakukaribisha Kijichi, kumenoga sana. Hii ni halmashauri ya manispaa ya Temeke. Sasa JSM Real Estate wamefika huko. Wai leo, kila siku zinavyoenda ardhi inazidi kupanda thamani, na kabla mwaka 2023 haujaisha, JSM Real Estate wamepanga kukumilikisha kiwanja leo. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @jsm_real_estate, lakini pia fika ofisini kwao Kigamboni Ungindoni. Kama uko feri Kigamboni, panda gari za Tuangoma au Kibada, shuka kituo kinaitwa Kigamboni Ungindoni, kituo kinaitwa Mbada Mkesh. Mkono wa kushoto utaona ofisi zao hapo hapo uliposhuka. Bango kubwa kabisa juu ya jengo limeandikwa JSM Real Estate na jengine barabarani likiwa limeandikwa JSM Real Estate, miliki viwanja vya makazi na biashara. JSM Real Estate, miliki kiwanja. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga Square mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.